Kwanza nichukue nafasi hii adimu kushukuru sana TAMISEMI kwa kuweka mikakati mizuri ya kuhakikisha wananchi wote wanajiandikisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, ndugu yetu na rafiki yetu, kwa jinsi anavyopita, na amepita kwenye wilaya ya Monduli, amepita wilaya ya Longido, amepita wilaya zingine, na hamasa kubwa anayotoa ni watu kujiandikisha. Unajua mtu wa kawaida anaweza akafikiri kwa nini watu wanahamasishwa kwenda kujiandikisha. Kwanza unapojiandikisha unapata fursa ya kwenda kumchagua mtu unayempenda. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, huo ndio unajenga msingi wa demokrasia. Mtu unakuwa sasa una uwezo kuwa umejiandikisha na tayari una uwezo wa kwenda kumchagua kiongozi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli nataka niwaombe wananchi wangu wote wa Monduli, kwenye kata zangu 20, kwenye matarafa yangu 3, kwenye vijiji vyangu 63, kwenye vitongoji vyangu 236, wote kwa pamoja tujitokeze kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Na daftari hili kila mwaka linaboreshwa, usipitwe. Na nataka tu niwahamasishe vijana ambao kimsingi mpaka itakapofika kipindi cha uchaguzi 2025 watakuwa tayari wametimiza miaka 18, kwamba sasa hivi ana miaka 17 na nusu au 17 kuendelea, nao wanaalikwa kuja kujiandikisha ili kupata fursa hiyo. Niwaombe wote kwa pamoja tujitokeze kuja kujiandikisha. Kwa hiyo mimi niwaombe wote na kuwasihi wananchi wangu wote. Sambamba na hilo, naendelea kuwasihi wananchi wa Monduli kwamba tumekaribia uchaguzi wa serikali za mitaa na sasa hivi tuko kwenye utaratibu, na kama mnavyojua ratiba, na uchaguzi mkuu ni tarehe 27 wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Kwa hiyo niwasihi wote wenye sifa za kugombea nafasi za wenyekiti wa mitaa, wenyeviti wa kitongoji, wenyeviti wa vijiji, wote mjitokeze kuchukua fomu punde itakapotangazwa kwamba sasa fomu.